Baba amenionyesha kuna watu wanakuja kilinkeni.
Haya mambo unayofanya haya hayuko sawa kabisa.
Deno. Deno.
Tumsaidie.
Mimi sijaoa. Sijaoa bado.
Umeamua tucheze hivyo? Tutacheza.
Wewe unatumia njia gani?
Baba, hallelujah, rakabantoro bosintiraba. Wah.
Umeoa?
Umerogwa wewe.
Hii dawa ishike. Shika!
Ehe, Amish baby turn around. Yeah. Hey!
Nilipomkuta anamwosha miguu.
Nikuuliza swali. Umeoa wewe?
Namjua. Kuna mchungaji Martin pale.
Mtu anaweza kuwa simba mbele ya watu, lakini akifika kwa mzinga wa nyuki anatulia kabisa.
Najua nini mke wangu?
Niambie mume wangu, sijui.
Nakupenda sana. Nikipewa nafasi leo hii nikusifie, basi nitachukua mwezi mzima bila kumaliza.
Nafurahi sana kusikia mume wangu, pia mimi nakupenda sana na nahisi niko na mume bora dunia mzima.
Na nitazidi kufanyia mengi mazuri ili ujihisi kuwa mke bora.
Na umesahau.
Ah, nini hiyo?
Wafaa kuchukua maji, karai, unioshe mguu na unikande.
Pole mke wangu. Sawa, lakini nipe dakika hii sufuri.
Sasa utanikuta nje.
Sasa mke wangu, nimesaa kuja sasa, nataka nikuonyeshe vizuri kabisa. Oshe miguu pole. Ngare sawa sawa eh?
Na umechelewa.
Ah, pole mke wangu. Na mke wangu kaa hapo hivi.
Majalo ni pia nimeipenda. Kwani fanyangi hivyo hizo siku zingine?
Ah, nitazidi kufanyia sasa. Kuanzia leo.
Leo ni majalo. Hello. Niko busy hapa kidogo, nikimaliza hivi na nitapitia. Sawa.
So nilikuwa nakwambia leo hii ikitokea niulize kati mimi na wewe nani akufe wa kwanza, bora mimi niufe, wewe ubaki.
Hiyo nayo ni uongo.
Kweli. Tena 100 kwa 100.
Hivyo nakujua uwezi.
Nakwambia ukweli. 100%. Sawa mke wangu. Na mke wangu ile story ulikuwa umeniambia.
Steve. Wewe Steve vipi?
Ah, safi Mswati.
Mbona nakuita karibu mara tatu hata usikii?
Ah, sio tuko na mke wangu hapa tunaongea mambo yetu kidogo kidogo hivi.
Ah, shemeji mambo. Steve. Nataka niongee nawe jambo la kidogo kidogo tu kwa muda kidogo, alafu narudi unaendelea na shughuli zako.
Bwana, uone niko na mke wangu hapa hivi.
Ah, wala itachukua muda, usikuwe na wasiwasi, itachukua muda. Dakika tu kidogo na unarudi tu.
Mke wangu. Kidogo tu ongea naye alafu nakuja. Nakuja alafu nikuje. Malizia kuganda.
Maliza maliza kwanza.
Nakuja tu labda ana jambo kidogo. Alafu nakuja kumalizia kuganda. Dakika kidogo tu.
Sana usikawie.
Ah, siwezi. Dakika tu kidogo.
So Steve, nataka tuongee kama ndugu na ndugu.
Vipi Mswati?
Steve, unafanya nini wewe?
Sikuelewi Mswati.
Yaani leo hii wewe Steve mwenye namjua unamwosha mke wako miguu.
Ah, kumbe kuna shida.
Wewe ni kuna tatizo hapo kabisa.
Mbona sioni shida mimi?
Huo ni mwenda wazimu.
Wenda wazimu?
Umerogwa ndugu yangu.
Unanitusi?
Umerogwa.
Mimi nimerogwa?
Nakwambia popo umerogwa.
Wewe ndio umeniroga?
Hauko sawa.
Wewe ndio umeniroga. Hayo ni mapenzi ya kisasa. Huyo ni mke wangu, lazima nimpende, nimuonyeshe mapenzi. Alafu unaniambia leo hii nimerogwa mimi.
Kuosha na miguu ndio mapenzi ya kisasa.
Wewe ndio umeniroga. Niachie familia yangu. Unanisikia vizuri? Niachie familia yangu wewe. Wewe, niachie familia yangu.
Huyu Steve mmoja mwenye namjua Steve anafanya vitu kama hizo. Amoshe mke wake mguu. Steve mwenye namjua huyu mmoja huyu. Ah, uchawi upo kabisa. Huyu amerogwa kabisa na hata hawezi amini. Ah, akisharogwa hawezi jua kabisa huyu amerogwa.
Huh? Ah. Ah. Deno amekata simu yangu. Hey. Deno amekata simu ya, hebu nipige tena round ya mwisho. Ya mwisho. Maybe imekuwa ni accident. Naweza kuwa alikuwa anataka kureceive alafu ikakatika. Ndio hiyo. Deno. Deno. Deno leo hii unakata simu yangu. Nipigie mwanaume simu na credit yangu alafu akate simu. Hey! Kwani mimi ndiye nimerogwa? Mimi ndiye siwezi pata mwanaume? He? Angalia Mina. Anazungukanga tu na bwanake, anazunguka tu na bwanake. In fact, hadi anabebwa kwa mgongo. Na mimi hapa natafuta mwanaume, hata si yeye ananitafuta. Mimi ndiye namtafuta alafu anakata simu. Wallahi hivi. Hivi mama yangu hivi. He? Deno nitamroga. Kama wanaume wanawekewa madawa, yeye ndamwekea. Oh, married man, married man kitu gani? Kwani wanaume wengine hawachiti? Wanaume wengine hawachiti? So Deno ndiye ako special ama bibi yake ndiye ako special? Kwani bibi yake ako na nini yenye sina? Ni nini bibi yake ako nayo yenye sina? Aki wallahi hivi Deno. I swear. Deno, I swear. He? Deno anakata simu yangu. Mimi. Mimi sana. Eh. Sandra. Sandra the bad girl. Deno anakata simu ama tena ni. Sipigi. Sipigi. Lakini acha nikwambie, unaona kama Amina alienda mahali, nitamwambia tu anipeleke. Kama kuna kitu yenye ametumia kwa bwana yake, pia mimi nitumie kwa Steve. Unaona huyo bibi yake huyo mwenye anajifanya naye he, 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 my wife, my wife. Hata kwa hata kumuona. Hata watoto watakuwa wakisikia tulikuwa na baba. Wallahi. Acha nitafute Amina. Anakata simu yangu. Credit yangu. Hakuna kitu. Kwani mimi si mwanamke? Mimi si mwanamke? Okay. Okay, Deno, umeamua tucheze hivyo? Tutacheza. Hii game yenye umeamua kwanza, wacha tuiende.
Unajua nini Bwana Ken?
Niambie Mswati.
Unajua mtu anaweza kuwa simba mbele ya watu, lakini akifika kwa mzinga wa nyuki anatulia kabisa.
Unamaanisha nini lakini?
Wewe unamjua Steve mmoja huyu?
Steve namfahamu fika kabisa.
Huyu Steve rafiki yetu huyu mmoja huyu.
Ana nini sasa?
Juzi nimeenda kumtembelea Steve kwake.
Sawa.
Sikiza nikuelezee. Nimemkuta Steve mmoja huyu anamosha mke wake miguu.
Steve anamuosha mke miguu?
Na kuambia anamosha miguu.
Ah! Eh.
Nilipomkuta anamosha miguu, kama ndugu yangu nikamuita kando.
Uh-huh.
Nikamwambia, Bwana Steve, haya mambo unayofanya haya hayuko sawa kabisa.
Eh. Eh.
Nikamuelezea, nikajaribu kumuelimisha, nikamwambia kakangu, ni kama umerogwa. Wewe unajua alifanya nini?
Niambie.
Steve alipanda mori na mimi kabisa. Mpaka akataka kunipiga, akaniambia niachane na familia yake kabisa.
Kweli?
Eh, hivyo ndio aliniambia.
Ai. Amefika hapo lini lakini?
Mimi nakwambia ndugu yetu ashakuwa boya kabisa huyu.
Ah. Okay, umemsaidia vipi?
Mimi jambo nafikiria ndugu yetu ni kama amerogwa, hayuko sawa kabisa. Inafaa tumtafutie msaada, tumsaidie.
Vipi? Kuna lipi haswa sasa?
Mimi naona dawa ya moto ni moto. Twende kwa mganga tukatafute suluhisho.
Ah, Mswati, Mswati. Mganga wa nini sasa?
Kama alitumia uganga, pia sisi tutumie uganga kusaidia ndugu yetu.
Wacha tufikirie njia ya pili.
Wewe unafikiria njia gani basi?
Mbona tumpeleke kwa mchungaji bwana?
Kuna yeyote ambaye unamjua? Wewe mwenye unamwamini atamsaidia?
Namjua kuna mchungaji Martin pale.
Unamjua kabisa?
Kabisa namfahamu mimi.
Ah.
Alafu hiyo njia ni njia ya mwafaka kabisa. Haina madhara hata kidogo. Ushaona bwana?
Aha. So tunaweza mpata vipi mchungaji?
Ah, mchungaji ni kwenda tu pale. Kuna kanisa yake pale tunaweza enda kumuona au vipi?
Leo atapatikana?
Yupo bana, ana nguvu kweli za Mungu, ushaona? So lazima tumshughulikie huyu ndugu yetu bana, tusimwache vile, ushaona?
So umesema huyu atamsaidia bwana Steve kabisa.
Ah, mchungaji ako sawa, ako salama, ni njia salama kabisa.
Atamsaidia Steve kabisa.
Hata ina madhara.
Ah. Basi itabidi tuharakishe. Juu tukichelewa ndugu yetu atakuja kupotea kabisa. Tutakuja kulaumiwa sisi wenyewe tumemwachilia tukaona akipotea.
Mswati, jambo la busara.
Sawa, fanya hivi, wacha tutafute suluhisho. Mchungaji sasa tutampata?
Tampata, nitakupata.
Basi tuende kwake tukamtembelea. Tumjulishe kwanza kabla kuja kuongea na Steve, sawa? Ah, twende.
Sawa, poa.
Ehe, hey, Amish baby turn around. Yeah. Hey, si unakaa poa mama, haki unapendeza.
Asante. Asante.
We, naona Steve anakutreat poa. Hii ni mapenzi.
Hapa hakuna mapenzi, ni akili yangu dadangu.
We. Ati akili yako?
Akili, eh.
Akili aje na vile mnapendana?
Maisha ya sasa dadangu, unafaa kuwa hatua mbele ya mume wako.
Mimi hata sikuelewi. Lakini heri wewe, mimi hata sijaipenda.
Jamani Adino, kwani kuliendaje kwa mapenzi moto?
Deno hata ni kama mimi ndiye nilikuwa na force issues. Can you imagine Deno nampigia simu anakosa kupick. Deno. Alafu nikipiga mara ya pili line busy. Imagine.
Usiniambie.
Ah.
Mimi sasa hivi Steve wangu nimemweka hapa.
Eh?
Dadangu, mimi Steve nimemweka hapa.
Eh.
Aso nikimwambia chochote nikimwambia nioshe.
Atakuosha.
Aniosha mwili, miguu anaosha, nguo, piga deki.
Aha. Anafua. Ngoja, Steve ndiye anafua nguo. Yeye ndiye anaosha nyumba.
Fanya kila nikimwambia ni hivyo, ameshafanya kila kitu.
Serious.
Yeye ananiosha tu nyumba. Mimi nimeng'aria ananiosha.
Hebu nipe secret. So nipe siri ni gani?
Ryan Little.
Unajua wanangu, nimewaita hapa tujadili jambo kama ndugu na ndugu. Unajua bwana Steve, mambo ambayo yanaendelea kwako si sawa.
Mambo jambo gani? Mbona unanitishia hivi?
Wewe unaona mambo ambayo yanafanyika kwako yako sawa kweli wewe?
Tulia wakupange. Wanipange kivipi?
Unajua Steve, mimi naona uko sawa kabisa. Mambo ambayo yanafanyika kwako wewe kumwosha mke wako mguu sio sawa kabisa.
Hayo ni mambo ya familia yangu. Yanakuhusu nini? Ama yanawahusu nini?
Hivi hili jambo la wewe kuosha mkeo miguu unaliona ni sahihi? Kuna jambo limefanyika pale, utatuelewa tu.
Aha. Kwa hiyo mimi kuosha mke wangu mguu, hiyo ndio jambo limewasumbua.
Unajua nini bwana Steve? Wewe ni kama ndugu yetu kabisa, na tukiwa na makosa kwako lazima tukurekebishe kabisa. Wewe usi kama yule mwanamke amekuroga wewe, umuoshe miguu, umkande kila siku, na sio mara moja ama mbili. Nimekuwa nikishuhudia hili jambo hili kwa muda sana. Steve, hauko sawa, unahitaji msaada.
Fanya hivi Mswati. Naona wewe unakaa unataka kuharibu familia yangu. Maana unaingilia familia yangu sana. Mimi na mke wangu, hayo ni mapenzi na tunapendana.
So uone kama kuna kasoro.
Labda uniambie.
Steve, kuna jambo pale na hili Jambo si nzuri. Mimi naona kuna mkeo amekushughulikia. Jaribu kutafakari. Tafakari tena kwa umakini. Mambo yako sawa.
Wewe Ken, nikuulize swali na unijibu kwa makini. Umeoa wewe? Ken, umeoa wewe?
Kwa kweli Steve, mimi sijaoa.
Unajua kuhusu kupenda kama hujaoa?
Bado Steve.
Swali nikuulize swali. Umeoa?
Sijaoa bado.
Unajuaje kuhusu mambo ya familia?
Ndio, sijui mambo ya familia, lakini unajua Steve ni ndugu yetu. Lazima tukuelimishe.
Unanielimisha nini? Nyinyi mnaingia mahali mbaya. Sikize. Hii advice yenu mupeane nyinyi wawili. Manake nyinyi mjaoa. Enda mkaoe. Alafu mtajua story ya mapenzi. Sawa?
Unaona mwana yuko sawa huyu kweli?
Ashafungiwa huyu.
Ndio maana nilikwambia huyu haambiliki, huyu anataka msaada wa haraka.
Kakangu, tutamshughulikia.
Si ndio?
Wacha tumuombe aliye juu.
Tukutafutie msaada haraka. Fanya hivi. Wacha tukamwangalia yule mchungaji. Kama tutampata, alafu tuenda kumwona nani? Bwana Steve. Angalau mchungaji akiongea na yeye itakuwa sawa kabisa, si ndio?
Hilo jambo la busara kabisa.
Ah, twende basi kwa mchungaji.
Sawa.
Amina.
Hai Sandra, vipi? Unaenda wapi huku?
Ah, unaona hizi miguu zangu? Vile tu zimekuja kuruka kara kuruka kara hadi kwa mlango yako.
Niambie.
Steve ako?
Ah, hapana, ameenda kutafuta.
Oh, so yuko?
Hayuko.
So tunaweza ongea?
Niambie.
Sasa si ni ile story imenileta.
Oh, ile story nilikwambia. Lakini unakumbuka nilikwambia kuna masharti.
Acha nikwambie Amina, unaona mimi kwenye nimefika? Hakuna masharti yenye siwezi fuata. Hata nikiambiwa nikimbie uchi, nitakimbia. Hata nikiambiwa nienda hata nilale na nilale hata Indian Ocean, nitalala. Mimi kwenye nimefika nimechoka.
Tafuta masharti.
Yote.
Sasa tuna sahi ama?
Sahi sahi tu.
Sahi sahi tu. Cha basi nipeleke hivi, tufunge mlango tu.
Na naweza niomba pesa.
Pesa, yaani at least lazima uko na kiokota. Uko nayo?
Oh, lakini si mingi.
Asi mingi pia, lakini lazima uko nayo. Twende kesi.
Sawa.
Cha basi nirudishe hizi viti.
Sawa.
Tufunge mlango twende.
Ah. Dino. Dino, nilisema nitakufunga. Wallahi nitakufunga. Ah, na umekuja mbio.
Sasa niko tayari. Cha tuende.
So kila kitu kiko sawa?
Kitu iko sawa, bado kuna pesa.
Niko nayo kidogo.
Sawa twende.
Sawa.
Ni hivi.
Lakini acha nikwambie, umwambie aki anipatie strong. Mimi nataka kitu yenye iko na nguvu kabisa.
Ah, mimi namwaminia. Ule kiboko ule, namwaminia.
Na kuna vitu zingine ni hizo tu zenye ulikuwa umeniambia.
Ni hizo tu na masharti tu. Kwa watu wengine hivyo, kuna watu wengine hivyo tu.
Hivyo tu. Sawa, basi twende.
Twende.
Mwana kahola na katonde byalagala, mwana kahola na katonde byalagala, kahola na katonde byalagala, mwana kahola na katonde byalagala.
Nini? Unaogopa? Nini?
Kiringe cha mulya, kiringe cha mulya, mwana ye, mwana ye, mwana ye, mwana ye, mwana ye, mwana na katonde byalagala, mwana kahola na katonde byalagala.
Wewe unataka kwenda kwa mganga ama? Twende.
Mwana kahola na katonde byalagala, mwana kahola na katonde.
Unaogopa nini? Twende. Si utakuja kwa mganga? Twende.
Baba amenionyesha kuna watu wanakuja kilingeni.
Twende.
Kujeni kinyuma nyuma.
Twende. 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 Twende.
Mtoe viatu. Keteni chini.
Nakatonde mbyalakala, mwana kangola nakatonde mbyalakala, mwana kangola nakatonde mbyalakala, mwana kangola nakatonde mbyalakala. Ilinge chamulya, ilinge chamulya, mwana e, mwana e, mwana e, mwana e.
Babu.
Nimeona mmefika. Niwasaidie nini wanangu?
Babu, mimi nimekuja hapa nina dadangu ako na matatizo tusaidie.
Hakuna matatizo?
Eh.
Dada, una matatizo gani wewe? Ongea!
Babu, kuna mtu mwenye ninapenda alafu amekataa kunipenda. Sasa nilikuwa naomba unisaidie anipende na asiniache.
Umefika kwa mganga wa kanga, tambo wa mitambo, anainua na kuangusha kila kitu. Kila kitu umefika hapa na utapatiwa dawa ambayo itaenda kusaidia sana.
Kweli utanisaidia?
Mwana kangola nakatonde byalakala, mwana kangola nakatonde byalakala. Ilinge chamulya, ilinge chamulya, mwana e, mwana e, mwana e, mwana e.
Babu, utanisaidia anipende?
Shika hii. Shika. Chukua. Na nikugeuze mbuzi sasa hivi. Huyo alikuwa mtu huyo. Nuia pale, sema kila kitu ambacho unakitaka pale.
Ha?
Sema kila kitu hapo ambacho unakitaka kifanyike. Sema, ongea, nuia pale, nuia.
Deno,
Kila kitu.
Deno, unipende alafu usikuwe na mwanamke mwingine. Nikikuomba pesa unanipatia, nikikwambia unioshe unaniosha,
Kila kitu.
na usiwahi niacha.
Umemaliza? Leta kikomba changu. Mwana kangola nakatonde byalakala, mwana kangola nakatonde byalakala. Mwana kangola nakatonde byalakala, mwana kangola nakatonde byalakala. Ilinge chamulya, ilinge chamulya, mwana e, mwana e, mwana e, mwana e. Dada, nyota yako ilichukuliwa na nyanya yako, na ndio maana huwezi pendwa, lakini umefika kwa mganga ambaye atakupatia dawa itakuja kusaidia. Unasikia mwanangu?
Ndio babu,
Ni ukitoka hapa ufuate masharti ambayo nakwambia.
ndio babu,
Ukigeuza chochote basi utabadilika kuwa kuku.
sitageuza babu.
Ah, sawa. Tulia, nitakupa dawa ili uende ukamwage kwa kitanda chake. Unasikia?
Ndio babu.
Sawa. Hii dawa ishike. Shika! Kupa dawa itakusaidie. Hebu weka hapa kilicho chenu. Hela, weka hapa. Weka hapa umlipe kwa mkono. Tokeni. Tokeni muende. Tokeni muende. Ilinge chamulya, Inge chamulia mwana e, mwana e, mwana e, mwana e. Kana kangola nakatonde mbyalakala, mwana kangola nakatonde mbyalakala. Inge chamulia, inge chamulia mwana e, mwana e.
Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah. Hosanna na Bwana. Hosanna, Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah na Bwana. Ningependa kuwasalimu wapendwa, hamjambo.
Jambo mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Mimi najulikana kama Mchungaji Tero wa kanisa ya The Divine Gospel ambayo iko pale mtaa wa pili. Amen.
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 Na nilikuwa natembea lakini nikasikia Roho wa Bwana akinishika. Akasema, mtumishi, wale vijana ongea na wao, kuna jambo ninataka kunena na wao. Kwa hivyo kama hamjali, ningependa tu niweze kufungua andiko takatifu kidogo tu, naomba.
Sawa.
Ruhusa unayo mchungaji.
Yohana mstari wa 3 mstari wa 16, Yohana 3 mstari wa 16, neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii, ninasoma katika Agano la Jipya. Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanao wa pekee. Mstari wa 8 unasema, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amen.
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 Wapendwa, kuna uzima wa milele ambao Bwana ameandalia kila mmoja wetu. Na huu uzima haupatikani tu hivi hivi, unapatikana katika nyumba ya Bwana. Neno la Bwana linasema, njooni kwangu nyote. Wapendwa, ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika hekalu la Bwana. Pale ni nyumba ya Baba yenu, na pale kuna wingi wa rehema na neema na mwongozo utakaowasaidia katika maisha yenu ya utakatifu. Bila Yesu maisha ni bure. Kwa hivyo ile kanisa yangu ningependa niwakaribishe, na kama hamjali, ningependa tuweze kuinamisha vichwa vyetu tuweze kuomba, nami niwaache. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninawaleta vijana hawa mbele zako. Tazama, ni mavijana ambao wamenisikiliza kwa heshima kubwa. Haleluya. Rakabantoro. Wah, ninawakaribisha mikononi mwako Baba, nikisema wazidi kuchuchumilia katika mzabibu wa kweli. Wape mwongozo Baba, wape mzigo wa kuingia katika nyumba yako, mfalme wa ajabu. Na watakapojumuika nasi siku ya Jumapili, hatutachoka kukupa sifa na shukrani Baba. Ninawakabidhi mikononi mwako pamoja na familia zao wote, na ni katika jina safi la aliye juu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Karibuni katika nyumba ya Bwana.
Asante mchungaji.
Ubaki na neema ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana mchungaji.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mchungaji.
No.
Kidogo tu.
Oh, kuna jambo.
Mchungaji, kuna jambo ambalo linanisumbua sana.
No.
Kuna ndugu yetu mmoja ambapo tunahisi hayuko sawa kabisa.
Hayuko sawa, unamaanisha nini?
Yale maneno yanaendelea kwa nyumba yake si ya kawaida. Unampata yani ni kama mke wake amemweka chini yake, na si hali ya kawaida. Nikiangalia kulingana na mtazamo wangu ni kama ametumia madawa uganga, yani inamaanisha hivyo.
Unamaanisha kuna mwenzenu mmoja wenu ambaye ako chini ya nguvu za giza.
Ndio inamaanisha mchungaji.
Oh, hallelujah. Glory, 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 glory. Yaani ule mzigo nilikuwa nimesikia ni kwa ajili ya hii kazi. Maana Bwana alisema kazi yako lazima imalizwe. Tusipoteze muda. Tunaweza enda kwake.
Sio mbali sana mchungaji, tunaweza enda kwake, at least tumpe maombi.
Tutamweka huru. Maana neno la Mungu linasema nguvu za giza zimeshindwa katika jina la Mwana Yesu Kristo aishie juu milele na kutawala. Haleluya.
Amen.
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 Tuandamaneni jamani.
Twende mchungaji.
Haleluya, haleluya.
Bwana Steve, mambo?
Safi safi.
Poa poa?
Niko poa, labda vipi? Safi safi.
Upo eh?
Nipo.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Salamu.
Karibuni.
Bwana Steve, sasa leo tumetembea na mchungaji hapa.
Yes.
Mbona tukuje tufanye mambo kidogo hapa kwako angalau.
Mchungaji?
Ni mchungaji. Ni maombi tu kidogo kama ndugu yetu pia si ametuombea, tumefurahia injili yake, tunaona pia kama ndugu yetu pia ufurahia injili yake.
Naitwa mtumishi Bwana Apostle Tero, na niko na kanisa inaitwa Divine Grace, iko pale mtaa wa pili. Na nilikuwa napita tu nikasikia msukumo fulani ndani ya moyo weze kuzungumza na vijana hao, na baada ya kuwapatia neno kidogo na maombi, wakashiriki nami jambo ambalo nimeonelea nije tuweze kushiriki katika maombi ya deliverance. Sijui kama wewe ungependa maombi katika nyumba yako.
Yeah, karibuni, karibuni maombi. Nakubali maombi.
Basi bila kupoteza muda, maana nasikia nguvu za Mungu zinanishinikiza niweze kufanya hiyo deliverance mahali hapa, hata huko ndani hatutaingia. Tunaanza tu hapa moja, tuinamishe vichwa vyetu tuweze kuomba.
Nipeleke hizi kwanza.
Hizo weka tu hapa kando tafadhali.
Peleka kando kwanza.
Weka kando tuweze kuomba. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna popote. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu orabasintalabasentilinili. Ninakuja mbele zako Baba wa mbinguni, Baba uishie juu na kutawala milele. Ninaleta na kukabidhi ndugu hawa mikononi mwako. Ninakabidhi ndugu anaitwa nani? Oh, nakabidhi Steve mikononi mwako Baba. Tazama, minyororo ya ibilisi imemkamata, imemfunga na kumseta chini.
Ui, ui, nini? Ui, ui, ui.
Baba, ninamuweka dada huyu mikononi mwako. Tazama jinsi anavyojishiriki na kujidhihaki na nguvu za giza. Receive your deliverance today, Baba. Receive. Chomeka na uishe, tokomea milele. Ninakabidhi Baba mikononi mwako, uweze ukamweka huru. Wewe pepo, pepo, ninaongea na wewe pepo. Wewe ni nani? Naomba ujitambulishe mbele ya uwepo wa Bwana. Naomba ujitambulishe. Jitambulishe leo.
Acha kushika.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Na confess, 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 na confess.
Wewe ni nani? Confess. Confess in Jesus name. Ninakunywesha damu ya Yesu vikombe vitatu. Unataka kunywa damu ya Yesu? Cha kwanza.
Na confess, na confess, na confess. Nimpeleka kwa mganga. Nimpeleka kwa mganga ndio.
Endelea, endelea, endelea.
Nimpeleka kwa mganga ndio anipende na asipende mtu mwingine. Afanye tunataka kila kitu.
Ukamfunga na uchawi ili akupende. Kwa hivyo zile vitu zote alikuwa anafanya ni kwa sababu ya nguvu za kichawi. Baba, ninamweka huru. Ninamweka huru. Kuja hapa ndugu. Oh, ninawaweka huru hawa. Baba, neno lako likaweze kuwaweka huru siku ya leo. Ninaita uwepo wako Mfalme na kutakasa nyumba hii yao yote. Nguvu za giza ambazo zimekita kambi mahali hapa ziishe kabisa katika jina la Yesu.
Huyu anaenda kwao huyu.
Haleluya, haleluya. Simama, simama, simama.
Enda kabisa. Enda.
Ndugu, ndugu, kidogo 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 kidogo.
Bana pastor.
Unafanya nini?
Bana pastor.
Hebu kuja tafadhali.
Ngoja kwanza pastor.
Njoo, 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 njoo. Unajaribu kufanya namna gani?
Nataka aende kwao.
Kwa nini?
Hizo vitu vyote amenifanyia after najua ni mke wangu amenipenda. Tunapendana, tunaishi. Kumbe amenifanyia hizo uchawi zote hizo. Alafu ananiambia pastor niendelee kuishi na yeye.
Hapana, hapana ndugu. Hapana.
Nisamehe.
Kuwa na amani.
Nisamehe.
Kuwa na amani. Tazame mke wako huyu.
Nisamehe.
Yaani mimi hivi.
Mume wangu nisamehe.
Tazama mke wako huyu.
Nisamehe mume wangu. Tafadhali nisamehe.
Tazama jinsi amenyenyekea.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe.
Iwapo kama sote tungeweza kuhukumiwa na dhambi zetu, kuna yeyote angesimama? Sio wewe, sio huyu, kila mtu tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen. Na endapo utaweza kupata moyoni mwako kumsamehe, basi Bwana anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yenu, na mwanze upya ukurasa mpya wa mapenzi ya kweli yaliyo na baraka ya Bwana. Haleluya. Ningependa uweze kumsamehe binti huyu, bibi yako, mke wako huyu. Hallelujah, glory, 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 glory.
Amen, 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 amen.
Glory, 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 glory.
Amen, amen.
Ningependa umpanguze vumbi, maana katika hiyo hali kuna uchafu kidogo pale. Ningependa mrudi ndani ya nyumba na muweze kuendelea na maisha yenu. Nawapa baraka zangu, ndugu zangu.
Asante sana mchungaji. Asante sana mchungaji. Asante, tumeshukuru, tumeshukuru, tumeshukuru.
Nimependa jinsi mumetumika kama vyombo vya kuleta utakaso ndani ya nyumba hii.
Mchungaji, tumeshukuru sana bwana. Tumeshukuru mchungaji.
Hallelujah.
Tukiona ndugu yetu ako sawa hivi, angalau hali imerejea sawa, amani, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Naam. Utukufu kwa Bwana.
Amen, amen.
Glory, glory, glory.
Amen, amen kabisa.
Hallelujah. Tafadhali ningependa kuambia mumkumbushe naye pia. Kanisa, mkuje katika ibada Jumapili. Sawa sawa.
Tutahudhuria kabisa, hatutakosa kabisa.
Na muwe mkuangalie macho, muhakikishe kwamba hii tabia inaendelea kujengeka imani siku baada nyingine, maana njia iliyo sahihi ni njia nyembamba iendayo uzimani. Amen.
Amen.
Mubaki na amani Bwana.
Pia tembea na
Wacha niende evening glory pale. Deliverance service inaendelea. Sawa sawa. Hallelujah.
tembea tena mambo wako sawa, kila kitu kiko sawa. Twende hivi bwana.